Hakika ukweli utabaki kuwa katika uhalisia wake daima, na pia haki ya mtu milele haifichiki. Sikiliza kisa hichi cha kweli kilichotokea huko nchini Kenya baada ya pacha mmoja kuona mtu aliyefanana naye kwa kila kitu na kuamua kumuomba urafiki. Na ndipo alipobaini kuwa anafanana na si kwa bahati mbaya, bali kuna kitu zaidi, na kuanza kufuatilia. Ndipo hapo alipogundua kuwa wamezaliwa siku moja na pia wamezaliwa hospitali moja. Majibu ya vipimo vya vinasaba DNA vimetatua kitendawili kikubwa ambacho wengi walikuwa wakisubiri jibu lake la iwapo mabinti wawili Melon na Sharon kutoka Kakamega nchini Kenya ni mapacha ama la. Uchunguzi huo uliendeshwa na Dr. Ahmed Kalebi kutoka maabara ya Lancet juu ya mapacha ambao waliotenganishwa katika hali ya tatanishi mnamo 1999 mara baada ya kuzaliwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, na kuonesha kuwa chembechembe zao za DNA zinalingana kwa 100%, hali inayothibitisha kuwa ni pacha halisi. Mapacha hao walizaliwa na mama mmoja ambaye ni Bi Rosemary Haveleni. Matokeo ya DNA yameonyesha kuwa msichana Mavis ambaye alikuwa akiishi na Melon kama pacha mwenzake si dada yao halisi, na Bi Angelina Omino aliyekuwa akiishi na Sharon kama mama yake mzazi katika mtaa wa Kangemi, kaunti ya Nairobi, ndiye mama mzazi wa Mavis. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wa Facebook. Walijikuta wakilelewa na mama tofauti, jambo ambalo mpaka sasa halijajulikana kilichotokea mpaka watoto hao kubadilishwa wazazi na kulelewa na watu ambao si wazazi halisi. Je, ni nani kati ya dokta au mama mzazi aliyewatenganisha mapacha hao? Toa maoni yako juu ya kuiokoa na kuelimisha jamii juu ya matukio kama hayo. Usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 ili kujipatia mengi yaliyomo ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.